Kiendelea mstari wa 5 inasema, basi Petro akalindwa gerezani, nalo kanisa likamwomba Mungu kwa juhudi kwa ajili yake. Hata wakati Herode alipotaka kumtoa usiku ule ule, Petro alikuwa amelala katikati ya askari wawili, amefungwa minyororo miwili, walinzi mbele ya mlango wakailinda gereza. Mara malaika wa Bwana akasimama karibu naye, nuru ikamulika mle chumbani. Akampiga Petro bavuni, akamwamsha akisema, ondoka upesi. Minyororo yake ikamwanguka mikononi. Bwana asifiwe. Haleluya. So hapa tunaona neno la Bwana. Palikuwa na mfalme ambaye alikuwa anaitwa Herode. Bwana asifiwe. So wakati huo Herode inasema, ukisoma mstari wa kwanza anasema panapo majira yale yale Herode mfalme akanyosha mkono yake kuwatenda mabaya baadhi ya watu wa kanisa. So Bwana asifiwe. So Herode aliinukia kanisa, maana injili ilianza kupingwa kitambo. Bwana asifiwe. Neno la Bwana lilianza kupingwa hata siku zile, hata Yesu akiwa hapa duniani. Bwana asifiwe. So Herode alipoona ya kwamba alimuua Yakobo ndugu yake Yohana, akaona imempendeza watu, watu wakafurahia. So akaona ni vizuri nifanye hivi, niendelee kufanya hivi vile nafanya. Bwana asifiwe. Akaona kama nimetenda hivi na ni kama nikana kwamba watu wanafurahi, akaona akanyosha mkono akamkamata mpaka Petero. Bwana asifiwe. So katika kumshika Petero tunaona ya kwamba alimfunga gerezani, na alipomfunga gerezani baadaye tunaona ya kwamba wale wengine walikuwa katika chumba moja wakimwomba Mungu. Bwana asifiwe. Na walipokuwa katika maombi, hao walikuwa na imani, maana maombi ni kitu ambacho ni cha imani. Bwana asifiwe. Unapoomba unaamini ya kwamba Mungu anatenda. So hawa ndugu wenzake ambaye ni mitume walikuwa katika chumba wakiomba, na walipokuwa wakiomba, naye Mungu husikia maombi. Bwana asifiwe. Akaangalia akaona ya kwamba hapa watu wanamlilia Petero, naye Mungu kwa ajili ya maombi na kwa ajili ya huduma ili zidi kuendelea na Injili, Bwana akamtuma malaika mwenyewe kumtoa Petero. Bwana asifiwe. Ukisoma unaona ya kwamba alikuwa amefungiwa kwa milango kama 4. Bwana asifiwe. Alikuwa amefungiwa kwa milango kadhaa. Baada ya hapo tunaona ya kwamba malaika wa Bwana akaenda na akamguza ubavuni, akamwambia jivae viatu vyako, jivike kanzu, ufanye nini, unifuate. Na ukiangalia uwezo wa Bwana, Petero alikuwa akishangaa, alikuwa anaona ni kama anaona maono, alikuwa anaona ni kama ni maono vile amezoea. Bwana asifiwe. So alifikiria hii ni maono tu, lakini baadaye, baada ya kutoka kwa mlango wa kwanza ukawafungukia, mlango mwingine ukawafungukia, na huo watatu wakatoka nje. Baada ya malaika wa Bwana kumwacha, tunaona ya kwamba Petero fahamu zikamrudia na akastuka, akasema kumbe huyu ni Mungu. Bwana asifiwe. Mungu amekusudia kuniondoa wapi? Kuniondoa gerezani. Na hapo ukiangalia kunao watu ambao walikuwa wakimwombea Petro. Bwana asifiwe. So kuna nguvu katika maombi. Tunapoomba kama Wakristo, tufahamu ya kwamba tunapoomba kunalo jambo linatendeka katika ulimwengu wa rohoni. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. So Petero baadaye hapo akashika njia, akaelekea mpaka mle katika nyumba ya wandugu wenzake ambao walikuwa wakisali. Bwana asifiwe. Na alipofika pale akagonga mlango. Kugonga mlango baada ya yule ambaye alikuwa akifungua mlango hakuamini, hata wale mitume hawakuamini. Lakini baadaye tunaona baada ya maombi vifungo vilivunjika. Bwana asifiwe. Mungu akaondoa vifungo na akafungua mtumishi wake. Tuguzie Isaya, kitabu cha Isaya, tuone tunapolilia watu wetu kwa maombi Mungu anasema kwa namna gani.
Kitabu cha Isaya, tugusie kitabu cha 57. Nitasoma kuanzia mstari wa 18 mpaka 20. Isaya 18 inasema hivi: nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Mimi nayaumba matunda ya midomo, amani kwake yeye aliye mbali na kwake yeye aliye karibu, asema Bwana, nami nitamponya. Bwana asifiwe. Nitarudia tena, inasema nimeziona njia zake, nami nitamponya, nitamwongoza pia, nitamrudishia faraja zake, yeye na hao wanaomlilia. Bwana asifiwe. Hapa unaona Mungu anasema atarejesha faraja yetu pamoja sisi na wale tunaowalilia, kwa sababu tunapokuwa hapa tunaomba na tunalilia ndugu zetu, tunalilia dada zetu, tunalilia nchi ya Kenya, tunaona ya kwamba Mungu anasikia. Maana ukisoma 19 anasema mimi nayaumba matunda ya midomo. Bwana asifiwe. Mungu anaumba matunda ya midomo. Tunapokiri na kuomba na kunena jambo, Mungu anaumba jambo, Mungu anatenda, anasema anaumba. Bwana asifiwe. So Mungu katika spiritual tunapoomba, Mungu anasema kwamba ataturudishia faraja yetu, atarudisha faraja ya wale tunaowalilia pamoja na sisi. Nikitoa ushuhuda moja ni kuhusu mama yangu mzazi. Bwana asifiwe. Mama yangu mzazi ni kwa miaka, aliniacha nikiwa na miaka ngapi? Miaka 15 hapo. Na alirudi juzi. Bwana asifiwe. So aliacha nikiwa mdogo. Na mimi nilikuwa najua kuomba, hata kama sikuwa nimeokoka nilikuwa najua kuomba. So akaenda akakaa huko about miaka 12. Bwana asifiwe. Lakini katika hiyo harakati mimi nimekuwa nikiomba. Bwana asifiwe. Hata ilikuwa imefika mahali sijui wako wapi, hatuonanangi, hatuwasiliani. Sisi tulikuwa tunajua tu wako huko Uganda. Bwana asifiwe. So mimi nilikuwa tu naomba. Nilikuwa naomba, naambia Mungu mahali pa mama yangu wako na sister yangu walienda akiwa mdogo sana, sister yangu. Mahali penye wako Baba, kwa jina la Yesu Kristo naomba uwarudishe. Wacha tukutane tena tuweze kuonana na tutafurahia na tutashukuru jina lako. Bwana asifiwe. So nikazidi kuomba, mwaka moja ikaisha. Bwana asifiwe. Ikaisha, ikaendelea, ikaendelea hivyo kutoka miaka 15, ukihesabu miaka ukiongezea 12, hiyo ni miaka 20. Bwana asifiwe. So mimi naomba tu, kama mtu anakukata tamaa anaweza kata tamaa. Bwana asifiwe. So mimi nilikuwa naamini ya kwamba mahali penye wako wako hai. Bwana asifiwe. Na nilikuwa naomba na naambia Mungu, najua utatenda, utatupatanisha, siku moja tutaonana. Bwana asifiwe. So Mungu akatenda muujiza. Ndio last ilikuwa ni nadhani last no. Leo tuko 2016. 2014 hapo. Ikikaribia kuishaisha huko. So baada ya hapo ndo nikaona sister yangu naye ilifika mahali sister yangu akapata msukumo sana. Alikuwa anauliza mama yangu, alikuwa anajua ndugu familia yao iko Kenya. Akaambia mama yangu, "Mom, nataka niende nikutane na ndugu zangu, nasikia wako huko Kenya." Mama yangu anamkataza, hapana. Anamkataza kabisa. Sijui mama yangu alikuwa amefanywa nini. So akaleta shida sana. Sister yangu akaenda, kulikuwa na pastor mwingine, hata sister yangu alikuwa muombaji pia, ni ameokoka, Bwana asifiwe. Akaenda kwa pastor mwingine hapo alikuwa anashiriki na yeye. Akamwambia kuhusu hiyo maneno, akamwelezea, oh, mimi ni Kenya, nasikia ndugu zangu wa familia yetu wako Kenya na mama yangu wako hapa, na nikimuuliza chochote kuhusu familia yetu hataki kusema, ananikemea, ananikataza. Bwana asifiwe. So akasema atatafuta tu kwa internet, kwa sababu alisema tu kama kuna mahali moja anajua ya kazi, mahali baba yangu, kuna baba yangu, brother babangu anafanyanga hapa town, panaitwa United Kenya Club. So akauliza kuna yeyote unajua baba mwenye anafanya kazi mahali fulani, tu Google huko.
So mamangu alikuwa amemwelezea maneno yetu nini, sasa alikuwa anajua. So akaenda akagoogle hapo Kenya, hapo akagoogle United Kenyan Club mahali fulani. So ikamletea, kumletea sijui kulienda aje, juu sikumbuki vizuri, wakapata contact za baba yangu huko, Bwana asifiwe. So wakapigia huyo, kumpigia huyo ndio wakamdirect kwa baba yangu, kumdirect kwa baba yangu, connection ikafika, Bwana asifiwe. So baada ya connection kufika, sister yangu akatangulia. Hata mama yangu alikuwa amemkaza sana asikuje, amemfungia huko, lakini ilibidi amrelease, Bwana asifiwe, sababu alileta shida, Bwana asifiwe. So akakuja. So baada ya sister yangu kukuja, tukakaa na yeye hapa, tukamkaribisha. Alikuja akiwa mtu mkubwa, hata anaweza saulika, Bwana asifiwe, sababu alienda akiwa mdogo, Bwana asifiwe. Hata kama si babangu, sura inakaribiana, lakini babangu vile alikuja naye akaniambia ndio huyu Mary, nikashtuka sana juu alienda akiwa mdogo, Bwana asifiwe. So baada ya yeye kukuja, akaenda. Mamangu naye akasukumwa na hiyo kitu, Bwana asifiwe. Kusukumwa na hiyo kitu, mamangu naye akafanya nini? Akakuja, tukakaa naye hapa wiki moja. Tukakaa naye hapa wiki moja akaenda. So baada ya hapo, ukiangalia kutoka miaka 15, nikiwa na miaka 15 mpaka saa hii ndo wanaonekana. Na mimi nilikuwa nikiomba nikijua kwamba watu kuna mahali wako, Bwana asifiwe, wako hai na hawajakufa. Nikalilia Mungu kila siku nikilala lazima niwataje kwa mahali wako, Bwana asifiwe. So tunaona wakapata msukumo. So tunapoomba Mungu anasema anaumba matunda ya midomo. Mungu anatenda jambo tunapoomba, Bwana asifiwe. Katika spiritual kuna kitu Mungu anafanya, kwa hivyo inatufunza tusikate tamaa, Bwana asifiwe. Tunapoomba anasema hapo Isaya 58, nitamrudishia faraja zake yeye na hao wanaomlilia. So Mungu anarejesha faraja, Bwana asifiwe. Tunapolilia watu wetu na ndugu zetu, kuna faraja Mungu analeta na jambo linatendeka, Bwana asifiwe. Bwana inuliwe tena. So baada ya hapo nikaona ushuhuda mkubwa sana, nikajua kweli Mungu yuko na anatenda miujiza. So siku hizi huwa tuna, hata kama ako huko, tunaongea, tunawasiliana. Sister yangu alikuja hapa Kenya, siku hizi ako Kenya sasa. So naona hata mama yangu asukumwe kabisa ahamie huko, kwa sababu huwa ananiuliza Mary anaendeleaje, anaendelea. So huwa anasukumwa, Bwana asifiwe. So tuombe kabisa Mungu amweke hiyo mzigo akuje, Bwana asifiwe, atoke ugenini, Bwana asifiwe. Haleluya. So ukiangalia maombi iko na nguvu. Hawa mitume waliomba katika chumba kimoja wakimlilia Petero. Mungu akamtoa Petero, akamfungua zile minyororo, akamtoa huko na akatumia malaika. Bwana asifiwe. So na tukisoma kitabu cha Isaya 58 hapa inaongeanga about maombi, inatufundishanga kuhusu maombi. Bwana asifiwe. Tukisoma mstari wa 10 na wacha nianze 12. Wacha nianze 12. Isaya 58 inasema, na watu wako watapajenga mahali palipokuwa ukiwa, utainua misingi ya vizazi vingi, nawe utaitwa mwenye kutengeneza mahali palipobomoka na mwenye kurejeza njia za kukalia. So unaona hapa Biblia inasema ya kwamba tunapoomba tutainua misingi ya vizazi vingi. Bwana asifiwe. So unatazamiwa wewe katika maombi yako. Biblia inasema kuomba kwa mwenye haki kunafaa zaidi. Bwana asifiwe. So unapoomba ujue Mungu anasikia na inafaa zaidi unapoomba, kwa sababu Mungu anasikia na Mungu anataka kutenda jambo kupitia kwako. Bwana asifiwe. Biblia inasema utavunja kila, kuna nira zitavunjika katika maombi. Bwana asifiwe. Unapoomba nira zinavunjika, vifungo zinafunguka. Bwana asifiwe. Katika minyororo ambayo shetani ametuweka ama ameweka watu wetu, Mungu anaenda kuwaondoa kwa ajili ya maombi. Bwana asifiwe. Tunakuzia kuzia tu kwa ufupi kuhusu maombi. Bwana asifiwe. So tunapoomba na tunapomlilia Bwana tusikate tamaa, hata kama ni miaka ngapi. Usijali ni nini umeomba kwa miaka mingi. Kwa miaka hiyo yote mimi nimeuona mkono wa Bwana, kwa sababu aliwarudisha wazazi wangu tukaonana, wako wazima, wako salama. Vivyo hivyo najua kwamba kitu ambacho tumeombea kwa muda mrefu na tunaona ni kana kwamba itimii, Biblia inasema tusikate tamaa, tusikate tamaa, tusiwe watu ambao tunafifia. Bwana asifiwe. Tuwe watu wa kujitia moyo katika maombi. Bwana asifiwe.
Na tunapoomba na tunapomlilia Bwana, Mungu anaenda kutubariki na anaenda kutuondoa katika dhiki. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Bwana inuliwe. Sina mengi mimi, nimeguzia tu machache kuhusu maombi. So lile jambo ambalo unaombea ama kitu ambacho umeombea kwa muda mrefu na unaona ni kana kwamba, ujue kwamba umeokoka, usikate tamaa. Uliokoka na wewe Yesu yu pamoja nawe. So unapoomba we elewa ya kwamba Mungu anasikia na anajibu maombi. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Nitaachia hapo, lakini tufahamu ya kwamba kwa ajili ya muda ambao uko mbele yetu, tutaenda sana, nitaachia hapo. Alafu nitakaribisha mtumishi Kiarie akuje aguzie guzie yale ambayo ataguzia, na Bwana anaenda kutubariki. Bwana asifiwe. So tumpigie makofi anapokaribia.
Pigeni mtumishi Edu makofi mazuri. Pigeni makofi mazuri. Mathias, I salute you in the name of Jesus Christ. Bwana asifiwe. Salimia jirani yako, mwambie umebarikiwa. Na kama ako mbali mwambie karibie mbele kidogo. Hapa iko screen, kuna vitu tunataka leo tusome. Tujue shetani anatupiga namna gani, shetani anafanya kazi namna gani, na tutaangusha namna gani. Bwana asifiwe. Baadaye tusonge mbele kidogo, alafu ni baraka hiyo. Na hiyo video kamera imekuwa ikichukua sauti za gari hapo nje. Inafa hiyo socket utaiweka hapa katikati, tutajaribu vile itaingia hapa katikati kuje juu, tuange na kuwe ina hang hivi leo tu, sawa tu. Bwana asifiwe. Praise God. Amesema maombi inafanya mambo. Bwana asifiwe. Na ni kweli mambo inafanyika. Na sitaki kusema mambo mengi sana kwa kuna mambo tunataka kuonesha hapa, na nilikuwa nataka kama ni mgeni sitakuita mbele, useme tu jina, usalimiane tu hivi, na Bwana atatubariki, Mungu atatuinua. Bwana asifiwe. Pigeni Mr. Musa makofi, alituletea maua. Nina pigeni makofi mazuri. Alisema amekuwa akisumbuliwa na rose flower. Bwana asifiwe. Alikuwa na 200, akasema hii lazima anunue rose flower. Na iko ilete tu aoneshe, ilete tu hapa hivi. Safari ilete hiyo rose flower. Najua hii ni baraka bado. Akasema lazima inunue. Bwana asifiwe. Alinunua ni mbili, moja ilikuwa ya red, lakini red ilikatika, ni mbili hivi. Ya nini vizuri. Bwana asifiwe. Alinunua 200. Bwana asifiwe. Akajisacrifice. Pigeni makofi mazuri. Na Bwana akubariki, Yesu akuonekanie. Hiyo mzigo Mungu amekupatia. Ulisema utakula, ukasema utanunua maua kwa ajili ya Mungu. Bwana asifiwe. Bwana akubariki na akuinulie mambo makubwa, na Yesu akuzidishie. Praise God. Leo tumefunzwa kuhusu maombi kwa ufupi. Tunataka tukimbize kwa kuna vitu leo tunataka tuombe. Bwana asifiwe. Kuna vitu tunataka tu deal nazo, ambaye kuna zingine tutaonesha hapa, ambaye zinakuwa zinashika watu, zinapiga watu na zinabomoa watu. Bwana asifiwe. Na sasa utasema tu jina ukiwa hapo nyuma tu, atakao usisimame tu tusalimie, na Bwana atakubariki tu. Sema tu jina, si lazima usimame. Kama utaweza kusimama ni sawa tu, ukiweza kuja hapa mbele ni sawa, lakini kama huwezi sawa tu, sema jina.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asifiwe tena. Mi si mgeni sana, nishakuja hapa mara moja, na kwa majina naitwa Diana.
Yeah. Pigeni makofi mazuri. Praise God. Leo nilikuwa nataka, sijui kama wacha tutaona hizo vitu afu nifunze kwa ufupi kuhusu vita vya kiroho ambaye tunataka tupigane, vita ambaye si vya kawaida. Kuna vitu ambaye zetu zimeshikwa. Kabla sijaenda hapo, wacha tuombe.
Mighty Father, everlasting Jesus Christ, you are faithful, you are a mighty God. Thank you Jesus Christ. Ni asante Yesu, unaweza. Umeinuliwa juu kuliko milima zote, tumekuinua mahali hapa. Tumekuomba tu, tumekuona ukifanya makubwa, miujiza umefanya. Yesu umetuokoa, ulitutoa katika matope ya dunia. Na leo hii umetusafisha, tunasema ni asante. Angalia yale unaenda kufanya ni makuu juu ya maisha yetu, unaenda kutubariki na kutuinua. Neno lako liko hai, Baba yetu, achilia neno lako leo hii. Bwana tusaidie. Bwana Mungu mwenye uwezo, nashika kila roho ya usingizi na roho yote ya uzito, mishale yote ya kuzimu naipoesha kwa jina la Yesu Kristo. Natangaza wema wako na fadhili zako. Release your breakthrough in the name of Jesus Christ. Direct your power, mighty Father everlasting Jesus Christ, because God, you are faithful. In the name of Jesus Christ tumeomba hatakuamini. Sema amen.
Amen.
Hii wiki tumekuwa maombi hapa. Tuliwaambia watu waingie fasting, na especially watu wale tumekuwa tukiomba nao hapa sana sana ni watumishi, pastors. Tumepigana vita sana wiki mzima, tumekuwa katika maombi. Wale wanakaa area hiyo wanajua kila afternoon, lakini tumekuwa na challenge nyingi sana, nyingi. Wacha nikuonyeshe hii kwa ajili ya kanisa. Tumekuwa na vita ambayo si vya kawaida kupitia kwa huyu tajiri. Yeye anasema hatufanyi maombi, anasema maombi ni kelele. Na akakuwa hiyo wiki kabla tujaanza maombi, nilionyesha watu wawili na nikaambia nani ule pastor, sijui nani mwingine niliambia pastor wangu tuko na wewe, ndio kwambia naona nimeonyesha watu wawili wako na bunduki wanatufuata sana, na naona ni kama wanatuitisha pesa. Nikaona wametufuata mara ngapi? Mara tatu. Na hiyo kitu ikanisumbua sana, lakini niliomba hiyo usiku, nikakuja nikashare na wale tulikuwa nao, alafu tukaingia katika prayers siku ya kwanza, siku ya pili. Siku ya pili huyu tajiri akakuja akasema, tunapiga kelele whatever. Nikamwambia sio kelele, sisi tunaomba. Sema sasa tutajua nyinyi na sisi ni wagani watawacha. Sisi tukamwambia sisi tupiganange vita ya mwili na damu, tunapigana vita vya kiroho. Akaenda tukakaa, nikiomba siku ya tatu, I think ni siku ya tatu ya nne, because ni 1 hour, tulikuwa tunaomba 1 hour, only 1 hour non-stop, kuomba non-stop 1 hour, pigana ufalme wa giza, kuinua Yesu na whatever. Sasa nimemaliza nikianoint huku, nikaona Land Rover hapa, na hiyo Land Rover ilipitia kwa aka nini ketu hapa, aka ka nini ka gate kwa kadaraja mpaka ikashindwa, haikuingia ndani. Nikaona hiyo kitu kanishinda sana, nikaona okay, kaomba nikaomba, kumbe ni chief na askari moja wametumwa. Chief akakaa hapo 1 hour mpaka ikaisha. Tukamaliza. Sasa nilimaliza, nilikuwa nimepiga magoti, lakini walikuja wakakuta naomba tu, mimi nimepiga magoti hapa, hata nimechukuliwa mimi hata siwaoni. Akakuja hapo, wakakaa kwa hiyo gari, tukamaliza. Baada ya kumaliza wakaniita, niambie sasa, mtumwa kama ati tunaomba usiku. Nikamwambia chief, sisi tunaomba kuanzia 6 mpaka 7, sio usiku. Lakini hiyo kitu akasema, lakini hiyo kitu imenishinda. Sasa mtafanya hivi, nyinyi ombeni. Hii kitu ni kama siku ile ilikuwa, na chief anasema hivyo, ni kama siku ile ilikuwa siku ya kina Paulo, kanisa inapigwa, lakini vile nimesikia mkiomba, nyinyi ombeni, ombeni na mniombee, na muombee president na muombee Kenya. Wakarudi, unaona sasa mimi nilikuwa naonyesha kwa maono watu wawili wanatoa, ninawapatia pesa, wakarudi wakapatiana sadaka. Na unasikia walikuwa wametumwa ati watufanye nini? Watupoeshe. Wakaleta sadaka. Sasa jana pia tukimalizia, mmoja alikuja akatuambia sasa huyu tajiri ameenda mpaka kwa DC, ameenda huko, amepigia Beth Mugo, kuna watu wanaomba. Sasa unajua, nikasema hivi, kuna maono nilioneshangwa ambaye kuna pasta alionyeshwa maono, bishop mkubwa kaonyeshwa ati president anakuja hapa.
Nikamwambia sasa kama imefika kwa DC, kwa MP, tunataka ifike kwa president. Because sisi tunaomba, tukilala nchi itapigana vita. Mwagikaji wa damu. Unaona kumeanza hivi na hivi. Hata chifu alituambia hivi, tukikaa tukilala nchi itapigana vita na tutamwaga damu. Akakuja pia akatoa sadaka jana huyo askari. Sasa nikashindwa. Kwa hivyo nikaonesha, nikajua imebakia mara moja. Vile nilikuwa naona watu wanatufuata na bunduki, naona watu wanachukua pesa. Kumbe sikuchukua, hao ndio wanaleta. Bwana asifiwe. Vita sio vyetu. Na mimi najuana tunapigana na ufalme gani? Tunapigana na ufalme ambaye umeshika mali. Kuna gari, unajua nawaambia kitu mnaona ni kama mchezo. Kuna vitu tunaonesha hapa. Nyinyi mnafikiri mchezo. Ile maisha unaishi si yako. Hiyo maisha unaishi si yako, usidanganywe na mtu. Maisha yako ilichukuliwa ikabadilishwa. Maandiko yanatuambia vizuri, vita vyetu si vya mwili na damu, tunapigana na wakuu wa giza. Praise God. Na wanajua, wanakuja wanapanda vitu usiku na wanafanya vitu ambavyo hazieleweki usiku, na wanatuona katika anga ya rohoni vile tunakuja tukiomba, tukipigana. Unajua sasa mnaomba katika the spiritual realm, mmefunga kukula na kukunywa, mkiomba katika ulimwengu wa rohoni kuna kuona kitu inafanyika huko, mambo ambayo haieleweki inafanyika huko, vita inaanza. Kama kuna vitu vyao vitaanguka. Wakaenda wakakuta kwenye huko ukuta hapo, kaitwa jana, kaenda hapo na mama hata hajaienda huko na nini, anaambia sasa huyu hatujai kuja huko na kulikuwa na shida hii ya mpaka hii, walikuwa wanataka kusongesha mpaka na waambiana, anasemanga ati hii ni slums, ati hii haifai kuwa hapa. Unajua ako na kiburi ingine hujaiona, kiburi ambaye ni ya shetani. Sasa akaenda akamueleza mambo ambayo ieleweki. Yule baada ya kwenda hapo, hata mama alikuwa ameniambia tumededicate lori yao ile alinunua. Kwa kwanza lori ile walikuwa wamenunua ya miguu ilitumiwa mshare, ikaenda ikagongana ikaisha yote, ikawekwa pale. Walinunua ingine lori mpya, hata ndio alikuwa ananiambia jana. Sasa mimi nilienda huko wakanipatia request ya maombi. Akaniambia ile mpya wamenunua, kuna wire, kuna mahali kuna kakuwa na kakitu ka wire. Na nikamwambia haijafunguliwa. Wire ikawasumbua sana, wakafungua. Baada ya kufungua wakakuta mfupa hapo ndani. So imagine lori mpya haijafunguliwa na iko na mfupa hapo ndani. Nikajua ile roho alikuwa ametumia ikaangusha lori yao ya kwanza ni hiyo hiyo ilikuwa imetumwa juzi. Akaniambia sisi tuombe, tupigane vita. Kama ni hao watu wanateta wa hapa ni kitu kingine, lakini kama yeye anatoka huko anakuja kuleta nini hapa, sisi tuendelee kuomba. Na kuna vitu zinavunjika. Mimi ninajua hivyo. Chochote ninaoneshwa hivi kinafanyika. Nikiomba hivi, nikioneshwa kinafanyika. Bwana asifiwe.
Amen.
Na tuombe. Huyu alikuja hapa Mathias, hebu simama tu Mathias, nyoshe watu mikono namna hii.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mathias walikuwa wamekaa tu chini, walikuwa wamemshika na wakamkamata wakamfunga. Sasa katika maono nikaonyeshwa somebody ambaye amedhorofika sana. Nikakuja nikashare na yeye, akaniambia ni yeye, kuomba na yeye. Mathias akajitolea katika prayers. Mimi nakuambia omba, niambiwa hapa uombe. Leo hii vitu zake zote zilikuwa zimeshikwa zikawachiliwa. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa anataka kwenda South Africa, aende Nigeria. Bwana asifiwe.
Amen.
Amesema ataenda mpaka kwa TB Joshua. Kuna katika ulimwengu wa rohoni, sasa tunaambiwa tupigane vita. Ukijua unapigana na nini, unaweza pigana vizuri. Kuna kitu unapigana nacho katika ulimwengu wa rohoni, lazima upigane in the spirit. Vitu zetu ziwachiliwe, mali ziwachiliwe. Hiyo sasa zikata kuachiliwa, sasa vitu zetu zimewachiliwa, hata kanisa inainuka. Hata mimi nitapata suti mpya because mambo zimewachiliwa. Huyu akienda huko South Africa na kwa jendi huko kukaa, anaenda huko kubarikiwa. Maybe akirudi hapa siku nyingine atakuwa anakuja hapa na gari. Just wait. Atakuwa anakuja hapa na gari. Ngojea tu. Anaenda South Africa, anaenda Nigeria, hata akisikia kwenda mbali, anaenda.
Na unaona huu ni Eva. Hii ni passport ya Eva. Mimi nakwambia hii ndio inaitwa international. Hii inaitwa World Miracle Ministry International. Bwana asifiwe.
Mm.
Huyu ni Eva sasa na yeye. Hii ni kutoka Uganda, huyo ameleta hapa barua. Alikuwa ameenda kumwandalia passport. Bwana asifiwe.
Mm.
Baada ya kuandalia passport, hata yeye anaenda. Praise God. Anaenda. Naenda nchi za nje. Na ni kwa ajili ya prayers tu. Tuombe. Juzi nilikwambia kuna msichana alikuwa mwendawazimu, tukaomba Sunday ilipita, kuomba na yeye na akapata passport na akaenda. Na leo hii ako katika nchi za nje. Sasa unaambiwa omba, pigana vita, vitu vimeshikwa, mali zimeshikwa. Katika anga za kiroho kuna forces. Unaambiwa command. Malaika wanangojea uambie chomoka, achilia moto. Kuna neno nitawapatia hivi kabla tujaomba, lakini kwanza taingia hapa katika hii. Lakini taonesha kitu kimoja hapa. Kuna dada kama Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna vitu nitaonesha hapa muone ile ufalme tunapigana naye. Ndio ukiomba upigane vizuri. Na baada ya kupigana vizuri vitu zitawachiliwa, mali itawachiliwa. Destiny. Kuna wengine wa upako hata kujazwa na roho, watu wengine hawajajazwa kwa ajili vitu katika ulimwengu wake wa kiroho, giza imejaa hivi. Hapa juu malaika mwangaza hakuna. Lazima upigane kabisa ili hii giza iondolewe. Baada ya giza kuondolewa, mwangaza unashuka, watu wanajazwa na roho. Kabla sijaenda hapo, nimesikia kina Mr. Safari hapa iko kitu anataka kuashiria kidogo na itakuwa baraka. Kwa hivyo jiandae, kujeni haraka haraka, maja dakika na masaa. Wapigeni makofi mazuri.
Bwana asifiwe. Bwana asifiwe tena. Tuko na wimbo ambao tunataka tuwaimbie, ujumbe ambao Mungu alitupatia kuhusu amani, na ni wakati mzuri sana inafaa tuombe Mungu, mfalme wa amani atatupatia amani. Bwana asifiwe. Nchi yetu inahitaji amani, na tuko na ujumbe na tunaenda kushare na nyinyi leo hii. Bwana asifiwe. So ningekaribisha team hiyo team